Hiyo bana, inakuwaje mtungo nguvu kutokea hapa Chris Media 24. Hiyo bana, mimi natumaini uko poa kabisa kuweza kuziokota na kuweza kupata zote kali kutoka Tanzania. Sasa leo nageukia moja kwa moja bana Audiomack, ambapo tunaenda kutazama albamu ambazo zimeweza kufanya poa sana ndani ya wiki nzima. Tunaanza nafasi ya 10 ya kwake Chino Kid inaitwa Sumu. Bwana, ipo nafasi ya 10. Nafasi ya 9 ni Mkari Ibra TZ kutokea pale Konde Gang. Bana, albamu yake inaitwa Love Season ambayo ameachia mwezi wa pili. Of course hii hapa ni EP ambayo imeweza kuachia mwezi wa pili, lakini nafasi ya 8 ni BWBS kutokea kwake Kun Me. Nafasi ya 7 ni Thelams ya kwa Jay Melody ambaye ni first album kwa upande wake na ametuahidi mwaka huu 2025 albamu yake iko bana asilimia nyingi kuweza kukamilika bana, asilimia kama 100 hivi iko already. Nafasi ya 6 Plant Love ya kwake Zabeni kutokea pale Rwanda, na nafasi ya 5 anaitwa Alikiba, inaitwa Starter. Nafasi ya 4 amekaa bana CEO wa Next Level Music, namzungumzia bana Rayvanny, yeye akiwa na albamu yake ambayo inaitwa The Big One. Lakini nafasi ya 3 ni Take Away the Pain kutoka kwake CMG Darassa, ameweza kukamata nafasi ya 3. Nafasi ya pili ni Peace and Money kwake Zuchu, bana, ni moja ya albamu kali sana kutokea kwa BB ambaye imeweza kufanya poa pia na inapokelewa vizuri na mashabiki wa muziki kote duniani. Also, lakini nafasi ya kwanza tunaanguka kwa mkari Marioo TZ, hiyo bana amekamata nafasi ya kwanza na albamu yake inaitwa The Big bana The God Son. Also bana, so ni moja ya album ambayo imeweza kufanya vizuri sana kwa upande wa Marioo. As you know kwamba hii ni album yake ya pili baada ya kuachia bana The Kid You Know mwaka 2022. So shout out kwa Marioo, shout out kwa Bad Nation, shout out kwa all ambao wamekuwa wakisupport muziki mzuri na wameweza kuhakikisha kwamba haya mambo inaweza kuhappen. Keep enjoying, pia usiache kusubscribe kwa taarifa zinginezo kutoka hapa Chris Media.